Tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Neno ama kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba God will use what remains. God will use what remains. Mungu atatumia kile ambacho kimebaki. Mungu atatumia kile ambacho ni mabaki. Haleluya. Mungu atatumia kile ambacho ni mabaki. Mchungaji, naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yohana. Yohana ni kifungu cha 6. John chapter number 6 verse number 12. Lakini unaweza iandika yote, uende uanze mstari wa kwanza. Utaisoma yote kwa wakati wako, lakini naomba unisomee 12. Hiyo ingine nitakuelezea kwa haraka.
Amen.
Yohana 6:12.
Nitasoma uko pale, tuende pamoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kifungu ni cha 6 na nitasoma mstari wa 12. Nao waliposhiba waliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
Naomba urudie tena.
Tarudia pale, Yohana Mtakatifu poshiba,
Nao walipomaliza kukula wote na wameshiba,
waliwaambia wanafunzi wake.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Amen. Kusanyeni vipande
kusanyeni mabaki yote iliyobakia, kisipotee.
vilivyobaki, kisipotee chochote.
Shika hiyo, kisipotee chochote.
Chochote. Amen.
Baba, ni asante ni kwa neno lako. Tuko chini ya uvuli wako, tayari kulishwa na wewe sawa sawa na mapenzi yako. Ingia ndani ya kila roho ya kila mmoja, na Roho Mtakatifu tusaidie. In Jesus name we pray.
Amen.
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 Maandiko inanena nasi siku ya leo, kama vile nimetangulia kusema ya kwamba kichwa chetu ni ya kwamba kile ambacho kimebakia ndicho Mungu anataka kutumia. Na maandiko ukisoma hicho kifungu cha 6 chote utapata ya kwamba mpaka hapo tumefika, Yesu alikuwa na wanafunzi wake na akawa amevuka ng'ambo ile ingine na ameenda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Alipokuwa pale akaona umati wa watu mwingi ambao ulikuwa unamfuata. Ukisoma utapata kwamba maandiko inasema ya kwamba watu walikuwa wameona ishara na miujiza za Yesu. So walikuwa wanatamani kuendelea kuona zaidi. Na ndio maana wanamfuata mahali popote anaenda. Na alipokuwa anakwea mlimani, hapo ndipo maandiko inatuambia kwamba wakawa wanamfuata. Na akaona kongamano la watu wengi sana, na akauliza Filipo, Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, mko na pesa inaweza lisha hao watu wote ambao wanakuja? Filipo akamwambia kile kiwango alikuwa amebakisha ambacho hakingeweza kulisha hao watu wengi. Lakini walipokuwa wanaongea, maandiko yananiambia kwamba Simon Peter akasema ya kwamba kuna mmoja wetu amebakisha mikate 5 na samaki 2. Na Yesu akasema ya kwamba aziletewe hiyo mikate na aletewe hiyo samaki. Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba alipoletewa akaambia wanafunzi wake, waambieni waketi chini. Na walipoketi chini, akachukua ile mikate, akaibariki na akapeana, wakapewa, wakakula wakatosha, na pia zile samaki wakakula wakatosha. Haleluya.
Amen.
Na ndipo tuko pale mstari wa 12. Walipomaliza kutosheka wote na wameshiba, Yesu akawaambia, okoteni kile ambacho kimebakia.
Amen.
Okoteni uto tusehemu tudogo tudogo tumebakia. Hiyo mabaki kidogo kidogo okoteni.
Amen.
Akawaonya akawaambie, kusije kukapotea. Hakuna wastage.
Amen.
Haleluya.
Akaambia wanafunzi, hakikisheni hakuna chochote ambacho kitapotea, okoteni yote.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alipokuwa anafanya hiki kitendo, alikuwa anaonyeshana ukuu wake as God who provides.
Amen.
Haleluya. Alikuwa anataka kuonyesha watu hata katika jangwa mimi ndio mkate wa uzima.
Amen.
Hata mahali hakuna chakula, mimi Yesu nikiwa chakula kimo, kwa sababu mimi ndio nawapea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo basi, tukiwa na huu mstari unatuelekeza na kutuambia ya kwamba kuna wakati unafikanga ama kunakuwa season katika maisha yetu ambayo tunajisikia na tunaona ya kwamba we are empty, hatuna chochote. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine unafika tunaanza kusema I have nothing left, sina chochote kimebakia, sina nguvu kidogo imebakia, sina uwezo kidogo umebakia, sina imani kidogo imebakia, kwa sababu ya kusongwa na mambo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anasema hivi siku ya leo, give me what remains and I will use it.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipee kile ambacho kimebakia na nitakitumia.
Amen.
Mpendwa, umebakisha nini? Hicho ukiangalia unaona ni waste.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu hataki kutumia kile ambacho kinaonekana kiko tayari kutumika.
Mm-hmm.
Nikikuwekea chakula ukule kubakie mabaki, utasema ni matialio
Mm.
na utupe.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu katika hiyo mabaki akasema niokoteni yote, kwa sababu ndani yake alikuwa anataka kutuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hutumia kile ambacho sio useful kikawe useful.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana anasema ya kwamba give me what remains and I will use it.
Hallelujah.
Anasema ya kwamba nipee kile kandogo umebakisha. Umebakisha kaimani kanatosha anje, nipee. Umebakisha kiasi ngapi ya pesa, nipee. Umebakisha muda gani yangu, nipee. Umebakisha nini ambacho umejishikia, nipee. I will use that ili nikaweze kutukuza jina la Mungu kupitia kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God does not need abundance to bless you. He only need what remains. Hallelujah.
Mm.
Mungu hatawahi kumbariki usemange ni Mungu amekubariki wakati uko na utele. Hallelujah.
Amen.
Wale watu ambao hawastraini katika mapato, huyo mtu akitaka kuweka kazi ya 200,000 kwake sio shida, anaweka. Haleluya. Kwa hivyo huyo mtu akiweka atasema Mungu alinisaidia nikaweka kazi. Huyo mtu akitaka kubadilisha ngari anabadilisha kwa sababu ako na pesa. Akitaka kufanya jambo lolote la pesa, yeye ang'ang'ani, anaamuka tu na anafanya kulingana na vile anasema. Hivyo basi hakuna mahali atasema hakika mimi nimeona mkono wa Bwana. Lakini Mungu anataka kutumia yule ambaye anasema niko na 100 bob peke yake na nataka hii 100 bob Mungu imultiply ikaweze kuleta utajiri katika maisha yangu. Niko na kaimani kidogo kamebakia, na Mungu ninaomba kupitia hii imani ndogo ukanisaidie kufanya makubwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaanzanga na kile kimebakia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu ili ajitukuze anaanzanga na kile ambacho kwako sio cha dhamana. Kile unaangalia unasema hii hata nikifanya nini haiwezi ikanisaidia.
Amen.
Anataka kutumia hiyo na ili akaweze kujitukuza.
Amen. Hallelujah.
Mwanamke aliyepatwa pale na mtumishi wa Mungu alikuwa hana chochote isipokuwa unga kandogo na mafuta kidogo. Anaambia mtumishi wa Mungu ya kwamba sina chochote kwangu nyumbani isipokuwa kaunga kandogo na mafuta kidogo ambayo nitaenda nichukue nipikie mtoto wangu jioni tukule, Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu ambaye anasema hiki hakiwezi kikanisaidia.
Mm.
Naongea na mtu ambaye anasema mimi jambo fulani siwezani.
Mm.
Naongea na mtu ambaye anauliza mimi naweza anzisha biashara na sina capital.
Amen.
Naongea na mtu ambaye anasema hii ndoa niache ama nifanye nini na sina uwezo, nimechoka.
Mm.
Naongea na mtu ambaye anasema mimi maisha nasikia imenifika hapa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaambia yule mama mjane, enda nitengeneze.
Mm.
Second Kings. Tanisomea mstari mmoja tu peke yake. Second Kings chapter number 4 verse 12. Second Kings chapter number 4 verse number 12.
Nitasoma pale Wafalme wa Pili. Amen.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa pili.
Amen. Wafalme wa Pili 4:12. Maandiko inasema
Number 2. 4:2.
Oh, 4:2. Asante. Ni Wafalme wa Pili mlango ni wa 4 mstari ni wa 2. Maandiko inasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Haleluya.
Amen.
Sina chochote nyumbani kwangu ila chupa ya mafuta.
Mm. Ya mafuta. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mama mjane ameachwa na bwanake, hana chochote na ako na shida, anahitaji Mungu, na mtumishi wa Mungu anafika pale anamuuliza, ni nini uko nacho kwa nyumba yako? Kwa sababu hicho ulicho nacho ndicho Mungu anataka kutumia.
Amen.
Anamwambia, niko na kachupa ya mafuta.
Mm.
Haleluya. Niko na chupa ya mafuta.
Amen.
Akamwambia, enda funga nyumba, tafuta tafuta zile vitu zote uko nazo, weka mafuta pale, enda uuze, tengeneza pesa, lipa madeni, endelea na maisha.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Mungu ambaye alikuwa pale na mtumishi wake Elisha alitaka kujidhihirisha na kutaka kuonyesha ya kwamba hauhitaji kuwa na kitu kikubwa ili ufaulu katika maisha.
Amen.
Kimafuta kidogo alichokuwa nacho ilifanya kuwa mwanzo wa baraka zake na muujiza ukapatikana siku hiyo.
Hallelujah.
Haleluya. Unaweza kuwa unakaa hivi na unasema mimi sina nguvu ya kuendelea, nimebakisha kanguvu kandogo. Unakaa hivi unasema niko na imani, lakini nimebakisha kaimani kandogo. Unakaa hivi unasema sina any resources ama sina mapato yoyote imebakia. Ongea wewe nikwambia kwamba Mungu anataka kutumia hicho ambacho unaona ni kidogo na ili akaweze kujidhihirisha. Anataka mtu ambaye anachukua hatua, mtu ambaye anasema mimi niko na kitu, mimi nimeshika kitu, na Mungu najua hii kitu kidogo unaweza kukitumia kujitukuza kupitia kwangu.
Yes. Yes.
Mimi nataka mtu kama huyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia that's enough.
Mm.
Anamwambia that's enough.
Yes.
Elisha anaambia mjane, hiyo uko nayo imetosha.
Yes.
Haleluya.
Imetosha.
Hiyo uko nayo imetosha. Ambia mtu hiyo uko nayo imetosha.
Imetosha. Hiyo uko nayo imetosha.
Aungojee iongezeke ili Mungu ajidhihirishe.
Yes. Inatosha.
Anatumia hiyo ajitukuze kupitia kwako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
God multiplies what it remains. Yeye huwa anaongezea kile ambacho ni kidogo kimebakia na ili akaweze kujitukuza.
Amen. Amen.
Haleluya. Yesu alipotumia ule muujiza alikuwa mikate 5 na samaki 2 na watu walikuwa
Ndiyo. 5.
5,000. Na ukisoma pale unapata hawahesabu watoto, Kina nani mwingine?
Mm. Mm. Wamama.
Haleluya.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu akalisha watu wengi na mikate 5 na samaki 2. Ni nini hicho hawezi akafanya kwako mpendwa? Ni nini hicho unaona hawezi akatumia miwa moja kama ile, unaenda unauza, kesho yake unaendea ingine 2, kesho ingine unaendea 3, kesho ingine unaendea 4, haulu wiki unaendea 7, mwezi mmoja unaleta kubwa na anakuinua kutoka hapo chini.
Mm-hmm. Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu utumie kile kidogo kimebakia.
Yes. Hicho kidogo.
Na Mungu anataka mtu ambaye anasema niko na kidogo kimebakia.
Amen. Mm.
Niko na kidogo kimebakia.
Amen.
Lazima ukuwe na kitu kidogo kimebakia.
Amen.
Lazima ukuwe na kitu kidogo kimebakia.
Amen.
Wakati umefika watu wapendwa wa kusema ya kwamba mimi nimechoka, ndio mikononi mwangu nimeshika kitu.
Mm.
Mungu, tumia hii kitu kidogo ukaweze kuniinua.
Amen. Amen.
Tumia imani hii yangu kidogo niko nayo ukaweze kuniinua.
Hallelujah.
Tumia nguvu zangu hizi niko nazo ukaweze kuniinua.
Amen.
Tumia kile ambacho kinaonekana hakiwezi kikanisaidia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu yeye hutumia mabaki. Nisomee Isaya 10:21.
Tasoma pale Isaya, Nabii Isaya 5:10.
Isaya 10:21.
Oh, Isaya 10:21.
Isaya 10:21.
Hallelujah. Umefika pale. Amen. Isaya 10:21. Sema amen kama uko hapo. Amen. Tunaenda kusoma kitabu ni Isaya mlango wa 10 mstari wa 21. Maandiko inasema mabaki nao ni mabaki ya Yakobo. Mabaki nao ni mabaki ya Yakobo. Watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu.
Rudia hiyo ka statement ya kwanza.
Mabaki nao ni mabaki ya Yakobo.
Fikisha pale.
Amen.
Mabaki nayo ni mabaki ya Yakobo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mabaki ni mabaki yako wewe umebakia.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifanya utafiti wako utapata ya kwamba wewe ni mabaki, watu wamepotelea duniani.
Mm.
Wewe ni mabaki, watu wamepotelea kwa ulevi. Wengine wamepotelea kwa waganga, wengine wamepotelea kwa madivaina, wengine wanakaanga wakiwa wamechanganyikiwa, hawajui saa 7 na saa 6.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yakobo akiwa mabaki, hiyo mabaki ndiyo Mungu anataka kutumia kurejesha utukufu wake.
Amen. Hallelujah.
Roho Bwana akawa ananisaidia akiniambia kwamba hii mabaki ni wakati unasikia mimi katika boma yetu, mimi ndio niko na msaada, ninaweza simama nikawa mabaki na nisaidie familia, nisaidie community, nisaidie society, nisaidie nchi kupitia kwangu nikiwa nimebakia peke yangu.
Amen.
Lakini mara mingi wewe unasema ya kwamba watanichukua aje mimi nikisema nimeokoka? Watanichukua aje nikisema mimi kwa mambo yao kitamaduni siko? Watanichukua aje mimi nikiwaambia nyinyi mkienda kwa waganga mimi siko? Watanichukua aje wakileta mganga na wanihusishe pale nikikataa? Kunahitajika Yakobo mmoja ambaye ni mabaki wa kuokoa kizazi. Kunahitajika Yakobo mmoja ambaye ni Yakobo ambaye atasimama kuokoa kizazi. Atasema ya kwamba I am the remnant, mimi ndio nimebakia. Wale wengine wakiisha, mimi sitakubali kuisha. Wale wengine wakiangamia, sitakubali kuangamia.
Amen. Ndio.
Mimi ni mabaki ya Mungu mpaka nihakikishe kumeletwa ukombozi.
Haki ya Mungu. Amen.
Haleluya.
Ndio.
Remnant ama mabaki ni wale watu walisurvive wakati kuangamia kulikuja.
Mm. Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Wakati watu waliangamia, kuna wale
Mm.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa kwa familia yenu ni wewe mmoja tu unasemanga Bwana Yesu asifiwe. Ukisema wanakuangalia, wanashangaa huyu Mungu unashindanga kusema amekusaidia na nini, na vile unaonekana uko na mashida mingi kuliko sisi.
Yeah. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Huenda ikawa ni wewe umebakia peke yako kwa maombi, wale wengine wakinaswa na usingizi.
Mm.
Kisikana ni waambiwa. Huenda ikawa wewe ndio umebakia peke yako, wale wengine wakinaswa na wakipewa shughuli wasiombe. Huenda ikawa you are the only one umebakia.
Yes.
Huenda ikawa wewe ndio umebakia peke yako ukiamini.
Amen.
Huenda ikawa wewe peke yako ndio unasema mimi pasa ninajua hii kanisa inaenda mbali. Huenda ikawa wewe peke yako ndio umebakia, lakini nataka kukuambia Mungu anataka huyo mmoja ambaye anasema mimi niko na imani na mimi ninajua wewe Mungu unaishi milele, na mimi ni mmoja wa wale wamebakia katikati ya wengine.
Amen. Yeah. Ndio. Amen. Hallelujah. Ndio. Mabaki ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mabaki Mungu hutumia kuleta utisho, kuleta movement.
Mm. Yes. Mm.
Haleluya.
Mm.
Hawezi akatumia Wango yote. Hawezi akatumia familia yenu ya watu 7. Hawezi akatumia hii au watu wenu katika hiyo ndoa yote. Anataka kutumia mmoja yule anajua na anaelewa, mimi ndio peke yangu nimebakia. Yakobo peke yake, the remnant, yule ambaye amebakia. Lakini naye Yakobo ni Mungu mtu ako tayari kulipa gharama.
Amen.
Ni mtu ako tayari kusema na liwe liwalo, nitasimama, sita compromise, sitakubaliana na wao, sitafanya vile wanafanya, sitaenda mahali wanaendanga, sitasema vile wanasemanga, hata vile wanafanyanga mambo mimi nitafanya kivyangu.
Ndio. Amen. Yes. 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 Ndio. Asante Yesu.
Ni kwa sababu wakati nao naamua hivyo, kuna kuinukiwa na kuna kulipa gharama.
Amen. Amen. Yes.
Nataka nikuambia kwamba kunahitajika mtu mmoja aseme kazi ya Mungu haiwezi ikaharibika nikiwa. Only one. Jisikana niwaambie nesa. Kunahitajika one Yakobo, the remnant wa Israeli, asema ya kwamba na hapa mambo haiendi vizuri, nitasimama na haki kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu lazima iendelee.
Mtu mmoja Yakobo. Mm. Amen. Ndio. Yes. Yes. Itaendelea.
Haleluya.
Amen.
Nisomea Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. Ninapomalizia siongei sana leo.
Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 1:27.
Korinto.
27. First Corinthians chapter number 1 verse number 27.
Mm-hmm.
God values what is rejected, what seems nothing.
Twende pamoja katika Wakorintho wa kwanza 1:21. True.
27. First Corinthians 1 verse number 27.
Okay, verse number 27. Amen. Number 27 inasema ya Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 27.
Na 7.
Mbali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu
Bali Mungu alichagua mambo ambayo ni ya uvumbavu ya dunia
ya dunia awaaibishe wenye hekima.
awaaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichukua vitu dhaifu
Tena huyu Mungu alivichukua vitu dhaifu vya dunia ili
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
aviaibishe vilivyo na nguvu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Mungu alichukua vitu vya dunia vilivyoonekana havina anja ili akaweze kuaibisha vitu zile zilionekana ziko na maana.
Hallelujah. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alichukua kile ambacho kilikuwa kidhaifu kuaibisha kile ambacho kilikuwa na nguvu, kumaanisha ya kwamba hesabu ya Mungu sio ya mwanadamu, macho ya Mungu sio ya mwanadamu. Hata wakati yule Jaribu kufikiria, sio maandiko.
Mm. Mm.
Najaribu kufikiria akakuwa kanaacha kikuwa na tumawe, sababu hiyo ndio ilikuwa silaha yake.
Mm.
Kanaonekana kakimarch forward, kakimarch forward.
Mm. Mm.
Samueli anasema, "This is the boy, this is the king, this is the king, this is the king, this is the king."
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Oh!
Yes. Hallelujah.
Ni kwa sababu mpaka baba yake mwenye kuzaa Daudi hakujua ako na mfalme.
Mm. Mm.
Unafikiri watajua?
Ah.
Hawawezi wakajua.
Hawezi.
Uwezo ulio ndani yako hawezi wakajua.
Hawezi.
Mungu aliye ndani yako hawezi wakajua, hawawezi wakaelewa.
Hawezi wakajua.
Hii si mambo ya kueleweka, isipokuwa wale wako rohoni ndio wanaelewa mambo ya rohoni.
Yeah. Hey.
Na ndio maana Samueli anasema, "This is the king."
Hallelujah. Yes. Mm. Yes.
Mafuta inamwagikwa, inaonekana ikimwagika, ikitiririka kutoka kwa kichwa, akisema, "Huyu ndiye, huyu ndiye."
Yes. Hallelujah. Inatiririka. Hey.
Wale ambao walikuwa na nguvu, sema na nguvu, walikuwa na uwezo, walikuwa na umri, walikuwa stature yao ikionekana, wanakaa wafalme, wakaaibishwa na Daudi aliyekuwa nobody.
Amen. Walikuwa Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen.
Na unashinda kujidharau.
Mm-hmm.
Sema wewe nyamo tindije ni moko. Hiyo mambo mimi siwezanangi ya rohoni.
Mm-hmm.
Unasema nitaweza aje? Hiki kimwili changu na vile kinanisumbuanga.
Yeah. Yeah.
Nitaweza aje na mimi sijasoma?
Oh, yes.
Mimi hata sijui kusoma Biblia. I'm telling you, angalia vizuri wanafunzi wa Yesu.
Uh-huh. Yes.
Wale walipata wakitega samaki, hawakuwa wasomi, hawakuwa wanajua kuandika.
Yes. Yeah. Hallelujah.
Akina Peter hawakuwa, lakini tunaona ile kazi kubwa walifanya.
Yes. Yeah. Amen.
Au unajua Petero ameandika Biblia?
Mm.
Jamaa hajafanya nini?
Hajasoma?
Wewe, acha mchezo ya Mungu.
Eh. Ingia rohoni.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu anataka kuwaimbisha wanaonekana wako na nguvu.
Eh. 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 Ndio.
Na nikwambie kitu kingine.
Uh-huh.
Tulipokuja hapa Wango, tulipokuja hapa Wango, walikuwa nasema kaya kanisa ka Mutinda.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Masia kaya kanisa ka Mutinda.
Mm.
Nundu Mutinda nena mushirika yona kayokeo we.
Mm. Yeah.
I'm telling you.
Mm.
Wasijue ya kwamba hizo zao kubwa na nono zinaonekana ziko na utukufu, hakuna utukufu.
Yes. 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 Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Lazima Mungu angeaibisha hao walikuwa na kola.
Mm.
Wakati huo sikuwa na kola. Na nimekaa miaka 2 na kitu.
Mm-hmm. Yes.
Lakini wewe ungeenda kwa mikutano ya mazishi upate wamevaa mpaka mavazi, wamevaa mpaka masuti, wakikaa pale.
Hey. Yeah. Hey. Yes.
Mwingine akaniuliza, "Wewe ni Reverend kana we pastor?" Ni kwa sababu akiniangalia aoni nikiqualify, aoni nikikaa kuweza, lakini aliyeniita, aliyenijua vizuri, anajua Daudi ndio ako na uwezo wa kuangusha Goliath.
Yes. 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 Yes.
Usicheze mpendwa, wewe ni mtu wa maana.
Mm. Maana.
Anakuambia uko na nguvu, nakwambia uko na uwezo, nakwambia ni wewe hujakata tamaa, wewe ndio hujaamua.
Yes. Amen.
Wakati utaamua, makaa kuona la basa walikuwa wanafanya hivi wasione kama wanakuona.
Yes. Eh. Eh. Amen.
Ni kwa sababu Mungu lazima ajidhihirishe.
Amen.
Labda usiposimama watu wa familia waseme na kuna Mungu kwa huyu dada, hata tukimuinukia, tutamuinukia, tuzunguke tuzunguke, na mwisho tukuje kwa upande wake, tumuulize mawaidha, tumuulize, "Dada, dada, ninaweza kuja kwa hiyo kanisa yenu?"
Yes. Yes.
Waanze kuomba, ni kama hapa tunakatazanga watu wakikuja.
Mm.
Why? Kwa sababu Mungu hutumia kilicho kidhaifu, kinachoonekana hakina maana, kinachoonekana hakija qualify, kinachoonekana hakina macertificate kubwa.
Yes. Hicho kidhaifu. Hicho kidogo. Yes. Qualifies.
Haleluya.
Mm.
Nisomee Joeli wa pili 25.
Joel.
Nimalizie, sitaki kuwaka kupita hapo.
Wapi?
Nilikuwa nimekasirika. Joel 2, Joel 2.
Oh, Joel 2.
Joel 2 Verse 25.
Haleluya. Enda nami Yoeli 2. Yoeli 2
25.
25. Yoeli 2:25. Maandiko inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nitarudia hapo. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa
Oh, jeshi langu kubwa lililotumwa
nililotuma kati yenu.
Jeshi kubwa lililotumwa katikati yenu linakuja kuwapea chochote ambacho kimeliwa na nzige na tomato na whatever na whatever na whatever.
Jeshi kubwa. Amen. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpendwa, ni wakati wa kuelewa Mungu.
Yes. Amen.
Na ukielewa Mungu, utabadilika, utabadilisha hali, utaendelea viwango.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ni kwa sababu ukisoma hapo, tumesoma katika kitabu cha Korintho, utapata ya kwamba your weak point is not your limitation, it is your strong qualification.
Hallelujah. Yes. Yes.
Nikuambie kitu mpendwa, Mungu hatumiangi watu ambao wanajua kila kitu yote.
Yes. Yes.
Haleluya. Hawatumiangi wale ambao wanasema mimi ninajua kila kitu, lakini anasema I will use the unqualified to qualify them. Wewe unaangalia unaona hauqualify wapi?
Amen.
Ni ofisi gani unaona hauja qualify? You are qualified.
Amen.
Ni mkutano gani unaona hauqualify? You are qualified.
Qualify.
Haleluya.
Amen.
Ni huduma gani unaonanga? Mimi nasikia nikipewa ile maiki ninahubiri, lakini nitaanza wapi? Mtu anaanzianga wapi? Nataka kukuambia, atumiange wale wanajua mahali wanaanza, anatumianga wale hawajui ili waweze kujua na aweze kuwa qualify na wakasonge na mbele.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Anasema sitawaacha hivyo. Mimi Mungu sitawaacha hivyo. Nitatuma jeshi yangu.
Ndio.
Jeshi yangu itakuja kwenu, kwa sababu ikikuja kwenu inakuja kuwarudishia, inarudisha katika maisha yenu chochote ambacho adui ameiba.
Yes. Amen. Rejesho. Yeah. Amen.
Roho wa Bwana ananiambia kuna watu ambao kwa mahali hawafai kukua.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye unasema au qualify na unajua unafaa kuwa mbali, it is your time.
Mm. Mm. Ni wakati wa.
Ni wakati wako, ni wakati wako wa kusema enough is enough.
Ndio. Ndio. Yes.
Mimi sitakaa hapo.
Yes.
Wale wa the 10 lepers, wale walikuwa wanne, walikuwa ngapi?
Yes. Mm. Waina.
Walikuwa wanne.
Waina.
Wale wanne wenye ukoma walisema kitu moja, tukikaa hapa tutakufa tu na njaa, afadhali twende huko kwa Wasiria, hata tukikula na tukufe, tutakufa tukiwa tumeshiba, lakini baada ya kukaa hapa tuishie hapa, afadhali tuchukue hatua ya kuingia ndani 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 ndani, kwa sababu nikiingia ndani ninajua Mungu ako huko ndani.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Ndio. Yes, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Chukua hatua, useme ni sawa, nitaanza hiyo kitu, ikikufa haina shida, wacha ikufe nikiwa nimeanza.
Hatua. Mm. Mm. Amen. Hallelujah.
Nitachukua hatua ya kuingia kwa hiyo kazi, ikiharibika ni sawa, itaharibika nikiwa ndani.
Hatua. Yes. Amen.
Nitachukua hatua hiyo kwenda kwa hiyo kazi, isipofaulu ni sawa.
Yes. Yes.
Nitaanza hiyo project ya ukulima, isipofaulu ni sawa, ni sawa tu, kwa sababu hata nikikaa hapa sina chochote. Nikienda hapo, afadhali niende pale nikosake nikiwa ndani, lakini nakuambia kuna Mungu anakuanga ndani, kuna Mungu ako hapo ndani, kuna Mungu ako hapo ndani. Ukiingia ndani unapatana na yeye
Amen.
na anakuambia ya kwamba kuja nikuqualify, kuja nikuonyeshe mahali utaanza.
Mm. Kuja nikutengeneze.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoitwa na Mungu nikakuja huko. Mchungaji ni mshuhuda wangu. Nilikuwa namwambia mtu anaanzanga wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaanzanga wapi? Haleluya.
Amen.
Mungu, mtu anaanzanga wapi?
Amen.
Nakuja nikiambia Mungu, Mungu unajua sijui naenda kuanza wapi. Unajua hata sijui kuna manyango aje. Unajua hata sijui sina formula yoyote. Lakini Mungu ni nani? Nilipokuja sikung'ang'ana.
Amen.
Everything come by itself. Ni kwa nini alinitumia mimi mwenye singe qualify?
Amen.
Kwa sababu wangeitwa watu 10 waulizwe ni nani tutatuma Wango, angesema huyu mapepo ya Wango iwezani. Kuna mwingine alituambia mapepo iko Wango. My friend, hamtawezana. Afadhali mchague mahali pengine. Lakini na mimi nikasimama nikasema, aliyetutuma Wango anajua mapepo ya Wango, na sio mimi ninaenda, bali ni yeye anaenda ndani yangu.
Yes.
Yeye ndio ataenda kundini na wao. Na ndio maana siku ya leo niko na ujasiri nikijua ya kwamba Goliath must fall. Kwa sababu hatumii wale wanajua. Hatuna formula ya kuwa Goliath. Ama uko nayo? Niko na formula moja ya imani na kuwa na ujasiri na kuomba na kutumia huyu Mungu na kuachilia jina la Mungu iliyo na nguvu na iliyo na uwezo na inafanya vile inataka.
Fire. Hey.
Hiyo ingine ni history ikikunja. Haleluya.
Amen.
Andiko imetuambia kwamba I will restore to you years.
Yes. Amen.
Mpendwa, Mungu anataka kukurejeshea. Wakati wako umeharibu mwingi doing nothing. Wakati mwingi wako umetumia ukifanya nothing.
Yes.
Unajua wewe laini yako ni hii, lakini umekuwa ukifanya nothing. Unajua mimi nimeitiwa hii, lakini umekuwa ukifanya nothing. Anasema ameachilia neema ya kurejeshewa.
Yeah. Amen. Amen.
Ameachilia neema ya kurejeshewa, na anasema ya kwamba anarejesha miaka, sio mwaka mmoja mpendwa, sio miaka mbili, bali ni miaka yote, miaka yote, miaka yote iliyoliwa na tununu, iliyoliwa na sijui nini, kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah. Yes. Hey. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata baada ya kupoteza, Mungu wetu apotei, ako pamoja nasi.
Amen. Yes.
Anasema ya kwamba ataenda kuturejeshea chochote ambacho kimebakia, chochote ambacho kimeimbiwa, ataunganisha na kile kimebakia na ataenda kujitukuza.
Amen. Amen. Yes. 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 Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi na usimame.
Hallelujah.